الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Hakika Allah si chongo subhanahu wa ta'ala. Ala inna al-masih ad-dajjal a'waru al-ayn al-yumna, Masih ad-dajjal ni chongo jicho lake la kulia. Kwa nini nasema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Masih ad-dajjal atakuja kudai kuwa yeye nani? Ni Allah, kuwa yeye ni Mungu. Ndio akasema Allah si chongo. Huyu ana aibu nyingi sana, ana pungufu nyingi, chongo mwanzo. Na tulitaja huko nyuma, ana matege, nywele zake ni kipilipili, ana matege, ana chongo, hapa ameandikwa kafir. Hawezi kujitengeneza yeye chochote, bimaana hawezi kunyosha miguu yake, alafu mfupi, alafu kinono. Hebu fikiria wewe, tukijitu kifupi hivi kinono kinono, alafu kichongo hivi, alafu uchongo wake ni kama aina batafia, ni kama ile zabibu grapes ile imevimba hapo. Yaani ukimuona yale mapungufu alionayo, kisha adai yeye kuwa ni Mungu, si angeanza kujitengeza mwanzo maguu yake yale yaliyopinda matege? Manake sifa zote alizoelezwa ni sifa za mapungufu mapungufu mingi, lakini atadai uungu pia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza zile aibu zake, bimaana usije ukadanganyika wewe, huyu ana sifa hii na hii na hii, yote hii yaonyesha kuwa yeye si nani? Si Mungu. Qala kaanna ainahu inabatun tafiya, na imeeleza naam, yani jicho limejitoka hivi kama vile mfano wa zabibu ile ikiwa na weusi ile, maana jicho lake bovu la upande wa kulia. Walimuslimin anhu marfu'an wa arani Allahu 'inda al-ka'bati fil manam, na hii ni ndoto aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndoto za mitume ni haki. Shetani hawezi kuwachezea mitume, ndoto zao ni haki. Kwa hivyo aliota akiwa katika al-Kaaba, fa idha rajulun adamu ka ahsani ma tara min udmi ar-rijal, kikuta hivi nikamkuta bwana mmoja ni brownish, mekundu mekundu hivi, kama vile mbora wa mtu uliyomwona wa rangi hiyo, yani yapendeza sana. Tadribu limmatuhu baina mankibaihi, nywele zake zashuka mpaka kwenye mabega yake. Rajilu sha'ri, bimaana nywele zake singazi, Kiswahili nasema singazi, zashuka. Yaqturu ra'suhu ma'an, na nywele zake au kichwa chake chatona maji. Wadi'an yadayhi ala mankibai rajulaini, ameweka mikono yake baina ya mabega ya watu wawili, kulia na kushoto. Wa huwa yatufu bilbaiti, azunguka alkaaba atufu. Faqultu man hadha, nikauliza huyu nani huyu? Faqalu huwa almasih ibn Maryam, huyu ndio Isa ibn Maryam. Thumma ra'aytu wara'ahu rajulan ja'dan qatatan, kisha namuona nyuma yake bwana mmoja nywele zake pilipili, yani zile nywele ndogo ndogo zile. A'war al-ain al-yumna, upande wake wa kulia ni chongo. Kaashbahi man ra'aytu bibni Qatan, afanana sana na bwana mmoja aitwa Ibn Qatan. Wadi'an yadayhi ala mankibi rajulin, ameweka mikono yake kwenye mabega ya mtu. Yatufu bilbaiti, na yeye pia azunguka katika al-Kaaba. فقلت من هذا؟ قالوا المسيح الدجال، هو المسيح الدجال. ثم رواه البخاري عن سالم عن أبيه قال لا والله ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعيسى أحمر، Mtume salama kusema kuwa Isa ni mwekundu, kusema hivyo. ولكن قال بينما أنا نائم أطوف بالكعبة, nilikuwa nimelala nikaota kama natufu kwenye al-Kaaba. فإذا رجل آدم سبط الشعر, na ni kama ilivyoelezwa kule mbele kuwa ana wekundu na weupe, ule wekundu ambao na weupe. فإذا رجل آدم سبط الشعر يتهادى بين رجلين ينطف رأسه ماء أو يهراق رأسه ماء, kamuona bwana mmoja na nywele zake zile mzuri singa za kushuka, Yuko baina ya wanaume wawili atufu na nywele zake zatona maji. Faqultu man hadha faqalu ibn Maryam. Fadhahabtu altafitu, nikaenda mbele vinatizama. Faidha rajulun ahmaru jasim, mara namkuta mtu mwekundu mwekundu mnono. Ja'du ra'si, nywele zake zile za kipilipili. A'waru ainihi al-yumna, ni chongo jicho lake la kulia. Kaanna ainahu inabatun tafiya, kana kwamba jicho lake ni zabibu imejitokeza hivi, vile anavotisha kama zabibu imejitokeza. Qultu man hadha qalu ad-dajjal, nikauliza na huyu nani, nikaambiwa ad-dajjal. Hii ni ndoto ya usingizini. Wa aqrabu an-nasi bihi shabahan ibn Qatan, na mtu anayefanana zaidi karibu na kufanana yeye ni bwana mmoja aitwa Ibn Qatan. Qala az-Zuhri yasema rajulun min Khuza'ata halaka fil jahiliya. Huyu Ibn Qatan ni bwana mmoja katika kabila la Khuzaa, alikufa wakati wa jahiliya. Mtume sallam alimuona yule bwana, ndio sema mfanana naye. Hadhi kulluha alfadhu al-Bukhari rahimahullah. Hizi hadithi zote ni alfadhu al-Bukhari. Qawluhu ta'ala wa yawm al-qiyamati yakunu alayhim shahida. Qala Qatadatu yashhadu alayhim annahu qad ballaghahum ar-risalata min Allah. Na siku ya kiyama Isa alayhi salatu wasalam atakuwa shahidi dhidi ya hao wanaompa sifa ya uungu au mtoto wa Mungu. Qatada sema atashuhudilia dhidi yao siku ya kiyama kuwa aliwafikishia ujumbe kutoka kwa Allah. Wa aqarra bi'ubudiyyati Allah azza wa jalla, na alikiri na kubainisha kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ka qawlihi ta'ala fi akhir surati al-Maida وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس إلى قوله العزيز الحكيم. Ko atakanusha siku ya kiyama kuwa mimi sikuwa ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum, mimi sikuamrisha isipokuwa kile ulichoniamrisha wewe mimi kuwa muabudu Allah Mola wangu mlezi na Mola wao. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibadukum, siko na wao, kiwaadhibu ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ukitaka kuwasameni waja wako. Kwa hivyo siku ya kiyama Isa alayhi salam atakuwa dhidi ya manasara kinyume na wanavyodai wao. Wallahu
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو.